Tonight I said we just want to give the Lord thanks. Tumekuja tu kumshukuru Mungu kwa sababu hata bila sababu, kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ametuvusha mwaka. I want you to sit down for a moment because I want to read for you a scripture in the book of Habakkuk chapter 3 from verse 17. Habakkuk chapter 3 from verse 17. This is what the Bible says. Are you there? Habakkuk 3 verse 17. The Bible says, even though the fig trees have no blossoms and there are no grapes on the vine, even though the olive crop fails and the fields lie empty and barren, even though the flocks die in the fields and the cattle barns are empty, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in the God of my salvation. The sovereign Lord is my strength. He will make me as sure-footed as a deer and bring me safely over the mountains. I like to read it in the NIV. The Bible says, though the fig tree does not bud and there are no grapes on the vines, though the olive crop fails and the fields produce no food, though there are no sheep in the pen and no cattle in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God, my Savior. Bwana asifiwe sana. There's a verse 17 in the New King James, kuna mahali inasema, though the labor of the olive may fail and the fields yield no food. Now Habakkuk is explaining a situation here that was present in his time. Na ni jambo ambalo alikuwa analiona kwa macho yake. Na anasema hata ingawa mtini unaweza kosa kutoa maua. In other words, the fig tree was actually a very important tree in his time, kwa sababu walikuwa wanatumia the figs kutengeneza so many things, and it was food in that community. So the fig tree, it may not blossom. Hata hasemi haijazaa matunda, anasema haijatoa hata maua. It has not blossomed. Yaani mtini hata wacha kutoa matunda yakaanguka ama yakaoza. Anasema hata maua yenyewe haujatoa, hata ingawa mtini umekataa kutoa maua. I want to read that verse in Kiswahili. Nilikuwa nayo hapa kwa Biblia ya Kiswahili. Let me see if I can get it very fast. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mtini hautachanua maua. In other words, hata haujafikia kutoa matunda, hata ishara ya matunda ambayo ni maua, anasema haionekani. Even if there is no flowers, there are no blossoms on the fig tree. There is no sign of a fruit. There is no sign of food. Hakuna ishara ya kwamba tutapata matunda kwa mtini. Alafu anasema na pia mzabibu hautakuwa na matunda. There are no fruits on the vines. Yaani mzabibu umenyamaza, hauna matunda. Alafu anasema na pia tabu ya mzeituni, yani tabu ya kwenda shambani kupanda na kulima ni ya bure. Though the labor of the olive may fail. In other words, watu walienda kwa shamba Wakapanda mizeituni, wakaweka mbegu zao, wakaotesha, wakaweka maji, lakini tabu yao imewaangusha. Tabu yao, their labor has failed. There are no fruits because of the labor that they have applied. Habakkuk anaeleza situation ambayo it might be your situation. In the year 2020, hii imekuwa ndio story ya watu wengi ya kwamba there is no fruit in the labor of our hands. There are no blossoms. Hakuna ishara ya kwamba tutakula. People have been going through a hard time. I want you to look at somebody and ask them, how far had you gone last year? Ulikuwa umefika kiwango gani? Ulikuwa umepoteza nini? Unajua huyo jirani yako amekaa kando yako, kuna vitu amepitia, ni vile tu hawezi kuambia. Kuna vitu watu wameona na macho yao. Kuna watu wamelala njaa. Kuna watu wamepitia shida. Thank God kwa sababu ya mahali huko. There are people who have seen worse. Lakini Biblia inasema hata ingawa tabu ya mzabibu haitaleta matunda na katika shamba hakutakuwa na chakula. Anaendelea kusema, alafu kwenye zizi la kondoo kuwe hakuna hata mnyama mmoja. Wanyama wameuawa na radi, wanyama wameuawa na magonjwa, hakuna kondoo wala mbuzi hata mmoja. Alafu anasema and in the cattle, katika zizi la ng'ombe, in the stalls, hakuna ng'ombe, hakuna wanyama. Bwana asifiwe sana. Anaelezea hali halisi ya mambo. Bwana asifiwe sana. Anaelezea hali halisi ya mambo. Mimi sijui hali yako halisi ni gani, but I am sure you have been going through something. Si ni kweli? Si ni kweli? Anasema hata ingawa hakuna chochote kwenye nyumba. Kama ingekuwa leo tungesema hakuna chakula kwenye kabati, na kama tumeendelea sana tuseme hakuna chakula hata kwenye fridge, hakuna chochote, hata tabu yenye tuliweka, ile kuwekeza tuliwekeza imeisha, haijaleta mazao. Uzuri tuliofanya haujalipwa na uzuri. Bwana asifiwe sana. Kujitolea kwetu hakujaonekana. Sometimes we do our best but we still get nothing. There is something our pastor said on Sunday. Alisema sometimes you can plant expecting to harvest but you don't get a harvest. Si ni kweli? Sometimes unaenda na mambegu yako unapanda, unangoja mavuno, mavuno inakataa kutokea. There are times you call people, they don't pick your calls. Kuna mahali in the book of Psalms 35, Daudi akiombea maadui zake Mungu wa deal nao. Kuna mahali anasema mimi wakati walikuwa na shida nilijitolea kwa shida zao, nilizichukua kama zangu, but now they are not picking my calls. Bwana asifiwe sana. There are times you need people and people don't show up. Wacha nijaribu pande hii, labda hao wako sawa. Kuna wakati unahitaji watu na wanakataa kutokea. Si ni kweli? Daktari, there are times you are in serious need of people, not even of money. Sometimes you need presence. Sometimes unahitaji tu watu watokee wakufariji. Sometimes unahitaji neno, mchungaji. Alafu wakati huo they don't show up. Kuna wimbo moja iliimbwa na mtu anaitwa Dolly Parton. Alisema, you left me just when I needed you most. There are people who leave just when you need them most. Hata wakati huo Habakkuk anao describe hapa, hakuna anybody in sight. Uzuri uliowekeza bado haujaleta matunda. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema in verse 18, yet. Biblia ya Kiswahili inasema walakini, yet I will rejoice in the Lord. Hallelujah. Hata ingawa hakuna chakula, hakuna ishara kama tutakula leo, hakuna watu wananiongelesha, sina marafiki wameniacha, walakini yet I will rejoice in the Lord. Rejoicing in the Lord is not dependent on my circumstances. I rejoice in spite of the circumstances. I rejoice even though there is not. I rejoice hata ingawa kuko hivi. Singojei kukue hivi ndio nifurahi. Ninafurahia Bwana sasa hivi kukiwa hivyo. Hallelujah. I believe it is maturity to praise the Lord when things are hard. It is maturity. It is growth. It is maturity to smile when things are difficult. And ladies are very strong, by the way. Ladies wako na hiyo, Mrs. Pastor Onyao, wako na hiyo nature. Wamama wanaweza kuwa wanapitia vitu ngumu sana. Wamechemshia watoto mawe, but they are smiling and looking very okay. Like things. Akamwambia pastor, tukutane Lang'ata Police, mzee amekamatwa, ako ndani. Mama akamwambia pastor, unataka bwana yangu alale kwa simiti? Alafu to make the matter worse, ilikuwa Friday. So mzee alikuwa alale kwa simiti siku ngapi? Mpaka Monday ndio apelekwe kotini. Sasa mama analia, ni kama huyo mzee hajawahi shikwa tena. Mama analia anasema, pastor, you must do something. Call people, pigia MP, pigia OCS. Atoe mama asilale ndani. But that day, OCS hakurespond. MP hakurespond. There are times you know people, but things just don't work. Bwana asifiwe. So ikawa mzee atakaa mpaka Monday. So mama akalia hapo kwa polisi, akalia. Pastor akamshika akamwambia, hebu tulia kidogo, tulia, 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 tulia. Ni nini? Tulia, tulia, tulia. Kuja. Akamvusha barabara. Across the road ni Lang'ata Cemetery. Watu wanafanya nini? Wanazikwa pande hiyo. Hapa ni Lang'ata Police, pande hii ni kama makaburi ya Lang'ata. Sasa pastor akaambia mama, unaona ile mazishi? Nataka uangalie vizuri. Jipanguze macho, angalie vizuri. Kuna mama moja amevaa nguo nyeusi na amejifunga kitambaa ya white hapa. Unafikiria huyo ni nani? Na mama akaangalia vizuri akasema, naona anaweza kuwa ni mjane anazika bwana yake. Pastor akamwambia, okay, inawezekana hiyo ni ukweli. Sasa nataka uniambie katikati yako na huyo mjane nani amepoteza sana? Wewe bwana yako utamuona Monday. Huyu bwana yake ameenda akiendaga. Bwana asifiwe. You have a reason to thank God tonight. You have a reason to thank God tonight. I want you to rise up on your feet. Now, for the next less than 15 minutes, I want you to just thank God. Nataka tu umshukuru Mungu. Mshukuru kwa yale ambayo amefanya, kwa yale hajafanya, kwa yule aliye yeye. Mshukuru kwa sababu yeye ni mwema. Mshukuru kwa sababu ametenda mema. Kama kuna kitu umekosa mwaka huu, hebu mshukuru kwa kile amekuokoa nacho. Bwana asifiwe. Kuna wengine tumeachwa na watu wa maana. Si umshukuru Mungu kwamba wewe bado uko na wewe ni wana. Biblia inasema ya kwamba kuna tumaini kwa wale walio hai. There is hope for them that are joined together with the living. There is hope for you if you are alive. So you have a reason to thank God. Jioni ya leo tunaomba on condition. You are not praying for anything. You are thanking God. Anza kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mwambie asante. Asante kwa sababu mimi niko hai. Asante kwa sababu mimi niko mzima. Situmii oxygen ya kulipa, natumia oxygen ya bure. Mwambie Mungu asante, umenipa miguu sawa, mikono sawa, akili sawa. Asante Mungu, nikikula chakula kinafika kwa tumbo, niko sawa, niko mzima. Jioni ya leo nimekuja kukushukuru, nimekuja kukufurahia. I have come to rejoice in you, Lord, because you have done me well. You have done me well. You have done me well. I give you the glory. I give you the praise. I come to thank you tonight. I come to give you the praise. I come to honor you, Lord. Even though things have been difficult, I want you to know That I am grateful. I want you to know that I am thankful. I want you to know that I am full of thanksgiving to you, Lord, because you have done me well. You have done me well. Thank you for blessing me. Thank you for keeping me. Thank you for saving me. Asante kwa kuniokoa. Mwambie Bwana asante kwa kukuokoa. Ungekuwa umepotelea kwa ulimwengu, ungekuwa katika dunia umekosa mwelekeo. So mwambie Bwana asante kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya kifo cha msalaba. Amekuokoa jioni ya leo. Uko na uzima, uko na uzima wa milele, uko na tumaini la milele. Damu ya Yesu imekutakasa, damu ya Yesu imekuosha, umefanyika kiumbe kipya. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana ninashukuru, asante kwa kuokoa maisha yangu. Umenificha mahali adui hawezi kunipata. Ninakushukuru kwa dhabihu ya msalaba, kwa dhabihu ya Kalvari. Umechukua magonjwa yangu kupitia kwa damu ya Yesu. Umeniokoa kwa kupigwa kwako, niko mzima. Ninakushukuru jioni ya leo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Nimepitia mambo mazito, lakini jioni ya leo nimekuja na wimbo mpya wa shukurani. Nimekuja kusema asante. Asante maana umenitenda mema, umeniruhusu kuitwa mwana wa Mungu. Ninakushukuru jioni ya leo. Ninakushukuru jioni ya leo. Asante kwa sababu umenifanya nikazaliwa katika ulimwengu huu. Biblia inasema, neno lako linasema, kabla sijaumbika katika tumbo la mama yangu ulinijua, ulinipangia. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 139, all the days of my life were written in your book before any of them came. I thank you tonight because you have planned for me. You had planned for me. My destiny is intact. My purpose is intact. You are prepared for me, O God. I am not a mistake. I am not an accident. I am not an incident. I thank you, God. I am not a coincidence. Your grace has brought me the far that I am. Blessed is your name. Blessed is your name. I thank you because I am fearfully and wonderfully made. This my heart knows very well. This my heart knows very well. I thank you because I am fearfully and wonderfully made. This my heart knows very well. Receive all the glory. Receive all the praise. Receive all the honor. You connected all my bones in my mother's womb. Blessed is your name. Receive all the glory tonight. You have done it, oh God, for the glory of your name. Oh, where would I be were it not for you? Where would I be were it not for you? Where would I be? Receive all the glory, God. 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 You have done me well. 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 I thank you, Lord, because you are my shield. You are my buckler. You are my shield. You are my buckler. You are my high tower. You are my protection. You are my peace. My Jehovah Shalom. My Jehovah Jireh. My Jehovah Jireh. Lord, my provider. I thank you tonight. I thank you tonight. Ninakushukuru. Wewe ndiye Bwana uniponyaye. Ulituma neno liweze kuniponya. Pokea sifa Bwana. Pokea utukufu Bwana. I came to thank you. I came to thank you. The plan of the enemy has been thwarted. The plan of the enemy against my life have been overturned. The plan of the enemy enemy intended for evil, it has turned for my good. Receive all the praise, receive all the glory, receive all the honor. Blessed is your name. It is you who has done it. It is you who has done it for the glory of your name. Oh, we love you, Lord. We give you the glory, God. We give you the glory, God. You have hidden us from the agenda and the intention of the enemy against our lives. We could have died, but you held us with your hand. We could have died, but you saved us. You snatched us from the fire. Oh, blessed is your name. Blessed is your name. Thank you for your doing. Thank you for your grace. Thank you for your power. Thank you for your love. You have loved me with an everlasting love. The Bible says in the book of Psalms, chapter 27 and verse 10, even if my father and my mother forsake me, the Lord will take me. I will be his own. I want to thank you tonight because you have done it for your own glory. You have not left me. You have not forsaken me. You have loved me with an everlasting love. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive all the glory, God. Receive all the glory, God. Receive all the glory, Jehovah. Receive all the honor tonight. This has taken your hand. This has taken your grace. This has taken your blood. This has taken your power. This has taken your love. Oh, blessed is your name. Receive all the glory. Receive all the praise. I will not wait for things to be okay for me to praise you. I will not wait for things to be okay for me to praise you. I will praise you right now. I will praise you in the storm. I will praise you in the storm. I will praise you in the storm. Oh, blessed is your name. You have untied my shackles. You have delivered me, O God. You have delivered me, O God. Receive all the glory. Weapons have been fashioned against me, but they did not prosper. Receive all the praise. Receive all the glory. Receive all the honor. Receive all the adoration. Thank you for every mountain that you lowered down and it became a valley. Thank you for every sickness and every disease that you have healed me and protected me from. Receive all the glory. Thank you. Thank you, God. Thank you, Father, for every shame that you have turned into glory. For every shame that you have turned into glory. Oh, the intention of the enemy was that I will be ashamed. But I thank you because my shame has been turned into the glory. Hallelujah. Blessed is your name. Blessed is your name. Blessed is your name. Blessed is your name. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na heshima. Umetenda mema Yesu. Umetenda mema Bwana. Hallelujah. Father, we thank you. Lord, we bless your name. Inua mikono yako tumshukuru Bwana. You have turned my mourning into dancing. I thank you, Lord, tonight. I thank you, Lord, tonight. You have turned my ashes to beauty. I thank you, Father. I thank you, Lord. Why don't you just thank him tonight? You have turned my shame into glory. I thank you, God. I thank you, dear Lord. You are the only one who can do that. All the graves that were intended for me, you have turned them into gardens. Receive all the praise. All the bones that That were dead, you have turned them into armies. Receive all the praise, receive all the glory. All the seas that were intended to swallow me, you have turned them into highways. Receive all the praise, oh God. I came to thank you tonight. I came to thank you tonight. The intention of the enemy has been overturned. Makusudi ya adui yamebadilishwa kwa uzuri wangu. Kila ubaya uliokusudiwa kinyume changu, Bwana umeugeuza kwa uzuri wangu. Nimekuja kukushukuru jioni ya leo. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, God. Forgive us for complaining. Forgive us for murmuring. Tusamehe kwa kutokuwa waaminifu kushukuru. Tusamehe kwa kulalamika na kunung'unika, Bwana. Jioni ya leo tumekuja kusema asante. Asante kwa kutubariki na familia nzuri. Tuna watoto katika nyumba zetu. Bwana, ni wewe ulitupatia. Tunakushukuru Mfalme. Asante Bwana kwa wake na waume umetupa. Pokea utukufu. Tuna mahali tunaweza kulaza vichwa vyetu. Bwana, tuna nyumba za kukaa. Pokea sifa jioni ya leo. Thank you for your blessings on our lives. Thank you for your blessings on me, oh God. Jioni ya leo tunapokushukuru Bwana, ni ishara ya kusema tunakuamini. Ni ishara ya kusema tunakuaminia hata yale ambayo haujatenda. Tunakuaminia hata yale ambayo hatujayaona. Kwa hivyo tunakushukuru in advance. So we thank you for that business in advance. We thank you for that door that is opening in advance. We thank you for that opening that is opening in advance. We thank you for that miracle that is happening. We thank you right now before it happens. We thank you by faith because it is coming, oh God. We thank you, Lord, for that job, for that promotion, for that healing, for that house rent. Thank you, thank you, thank you, because you have done it, oh God. Receive all the praise. Hallelujah. Tunakushukuru kabla. Tunakushukuru kabla. Si umwambie Mungu asante kwa huo muujiza umekuwa ukingojea. Si umwambie Bwana asante kwa huo muujiza umekuwa ukingojea. Wakati wenye ukoma walimshukuru Yesu, Biblia inasema wale walioshukuru, yule aliyeshukuru aliambiwa go and be made whole. Enda na uwe mzima kabisa. Unapomshukuru Bwana jioni ya leo, atafanya zaidi ya kile uliomba, atafanya zaidi ya kile unatarajia. Hallelujah. Thank you, God, by faith. Thank you, Lord, by faith. Thank you for that marriage by faith. Thank you for that marriage by faith. Hallelujah. Hallelujah. Si umshukuru Mungu kwa sababu ya matarajio yako mwaka huu. Mshukuru January kwa kile atatenda Disemba. Mshukuru January kwa kile atatenda August. Mshukuru January kwa kile atatenda April. Hallelujah. Lord, we thank you right now for what you will do in this year. In the year of mounting up, thank you for every mounting up. Thank you for every soaring that will happen in my life. I thank you right now in advance because it is done in the name of Jesus. Kama ulikuja maombi ya jioni ya leo ukiwa na matarajio fulani, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa shukrani jioni ya leo. Receive with thanksgiving tonight in the name of Jesus. God has done it. Even before we pray, the Bible says, hata kabla hawajaomba nitakuwa nasikiliza, na wakati watakuwa wakiomba nitatenda. It is done in the name of Jesus. Receive it tonight to the glory of the name of God. Father, we thank you. We give you glory. As we go home tonight, we go home confident that we are blessed already. And we thank you for your blessings. Receive all the glory and honor. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Why don't you lift up your hands up above your head and celebrate the Lord one more time? Give the Lord a praise. Hallelujah.
Blessed is the name of the Lord. In Jesus' name. And everybody say amen. Amen. Father, as we go to give our offerings tonight, I speak your blessing over every giver, over every tither tonight. May you bless them a hundredfold according to your word. May you increase their finances. May you increase their fold. May you increase the place of their tent. May you multiply their income to the glory of your name. Fulfill your word in our lives, oh God. We honor you and we bless you. As you go home, we declare our night is blessed, our food is blessed, our water is blessed, and the rest of the week is blessed. The rest of the month is blessed. In Jesus' name we pray. Amen. Kumbuka, wiki ijayo tunaanza maombi yetu on Monday. So tutakuwa na wakati mzuri wa kumshukuru Mungu na kuomba siku 21. Please prepare yourself ili tuweze kupata wakati wa maombi kwa jina la Yesu. Naomba utoe sadaka yako na fungu lako la kumi tunapoweza kuelekea nyumbani jioni ya leo. Just get your offering very quickly as we prepare to give as we go home this evening. Kama unahitaji kutoa fungu la kumi, unaweza kuchukua bahasha hapo kwa John na utakuwa umebarikiwa. Naomba tu tusimame, toa sadaka yako, shika na mkono wako ili tuweze kumalizia ibada hii tunapoenda nyumbani. Tukutane Jumapili. Ibada zetu zinaendelea kama kawaida. Ibada ya kwanza saa 1, saa 3 na ingine saa 5. Tafadhali kuja na ualike rafiki yako na utakuwa umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba uangalie watu wawili watatu, waambie nao, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you.